Illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu. Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Kuna mzigo mzito umebeba? Haya, kwa hayo machache umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Musa, kuna Daudi, kuna Suleimani, kuna Ibrahimu. Hawa wote ni manabii wa Mungu. Sawa ndugu yangu? Kuna Muhammad, kuna Isa ambaye ndio Yesu, kuna Yahya ambaye ni Yohana Mbatizaji, kuna Suleimani. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Isa. Karibu sana ndugu yangu.
Mashaallah.
Mashaallah, mashaallah.
Jina Nabila Isa.
Jina ya
Mashaallah.
Nabila Isa.
Isa, mashallah. Karibu sana ndugu yangu.
Wewe Yesu ndio anaitwa Isa.
Mashaallah. Ulikuwa unaitwa Francis eh?
Haya, hawa.
Ah.
Achana na sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Mashaallah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na sasa umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani? Kuna Muhammad vile Sheikh amesema, kuna Isa,
Kuna Musa, kuna Ibrahimu, Muhammad, Isa,
kuna Idris, kuna Yusuf, kuna Ismail, kuna Ishaq, kuna Yaqub, kuna Daud, kuna Hussein, Hassan, Daud.
Yusuf, Ismail, Isaq, kuna Idris, Daud.
Mashaallah, jina nzuri.
Mashaallah.
Karibu sana ndugu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Karibu sana ndugu yangu.
Haya. Malizia Imam. Silimisha hata hiyo mwingine.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe umekuwa Muislamu kuanzia sasa ni Muislamu, na Allah pia wajalie hao watu wa ndugu zetu wa da'wa ambao amewalingania mkawa Waislamu. Kwa hivyo ungependa jina gani? Kuna Muhammad, kuna Suleiman, kuna Isa, kuna Ishaq, kuna Yaqub, kuna Suleiman. Wewe pia amechukua mashaallah, Daud, Suleiman,
Mashaallah, Suleiman, Daud na Isa.
Allah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
mashaallah. Wote ni jina watu.
Isa, Daudi, Suleiman.
Suleiman, majina ya mitume
Allah.
Hii ni kizazi.
yote. Mashaallah.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hebu Salim, angalia hii nini amplify vizuri. Salim, hii sauti mimi sielewi elewi. Qur'ani sura ya 3 aya sura ya 5 aya yake ya 3, jawabu lake lilikuwa hapo. Malizia. Leo, anza hapo leo.
5:3.
Anza hapo twende leo tumekamilishia. Leo waliokufuru endelea nayo.
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
Wamekata tamaa. Asante. Na maliza.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Mwenyezi Mungu anasema leo ametukamilishia dini yetu
na kukutimizieni neema yangu,
na Mwenyezi Mungu ndio ametutimizia neema yake.
na nimekupendeleeni,
Ati nini? Na Mwenyezi Mungu ametupendelea nini?
Uislamu uwe dini yenu.
Uwe mpe ilitoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio aliyependelea na akawafanya manabii wote wakawa Waislamu pamoja na Yesu na Muhammad na Musa na Ibrahimu. Swali lingine,
Naona kama hujanijibu.
labda sijakujibu unavyotaka, nimejibu na maandiko yanavyosema.
Nimeuliza hivi mwalimu, Uislamu ulianza lini? Sio nani kaanza Uislamu.
Uislamu ulianza ulipoanza dunia. Ina maana nabii wa kwanza alikuwa Muislamu. Uislamu ni kunyenyekea lazima. Kwa hivyo watu wale wa kwanza walioumbwa waliamrishwa wanyenyekee, waliamrishwa Uislamu, ambaye ni Adamu kiumbe wa kwanza.
Adamu alikuwa Muislamu.
Vizuri kabisa, tena mnyenyekevu.
Andiko.
Qur'ani sura ya 2 aya 213. Asante sana, napenda wale ambao wanapenda kufuatilia na maandiko.
2:213.
Bora ikifika upande wangu nikikuuliza andiko usishinde kunitolea tu hivyo ninavyokutolea.
Watu wote walikuwa na dini moja ya haki
Watu wote walikuwa na dini moja ya haki. Ipi hiyo?
aliyokuja nayo Nabii Adam.
Nani? Mpe. Ndio hiyo dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Asante, nimekupenda mwalimu.
Asante.
Hiyo ni Korani.
Ehe.
Imesema ati dini ya Uislamu ulikuja na Nabii Adamu.
Ehe.
Toa sababu nyingine kwenye Biblia, maana ushuhuda watu wawili ni sawa. Kwa hivyo kama Korani imesema ni ya dini ya Uislamu, so tulia.
Salim, hebu Salim hii kitu na hebu simamisha kando. Simuoni huyu Mkristo nataka huyu asonge hivi.
Asante.
Aendelea.
Ninauliza hivi, ninaweza somewa?
Tunachouliza unajua ni kama vile unajaribu kuambia Waislamu hii imani yenu sawa, kitabu yenu imekubali, lakini mbona itakubaliwa na kitabu yetu? Wakati kitabu yenu haitakubali hata imani yenu itakubali aje yetu? Hakuna neno Ukristo ndani ya Biblia. Ukinitolea leo utanibatiza. What Christianity
Ukristo.
peke yake. Sasa itanitolea aje imani yangu na wakati imani ya wenyewe haijatajwa
Mwalimu, unaona unafunza
vizuri? Na inamaanisha
na mimi ni mwalimu, mimi ni mwanafunzi.
haina neno.
Naomba kuelezwa, maana mimi ni mwanafunzi tu na wewe ni mwalimu.
Mimi najaribu kueleza kwa njia rahisi ile utaelewa.
Swali ni mwalimu, ukipeleka yeyote kotini lazima utoe ushahidi ya watu wawili ama zaidi. Sasa ili uthibitishe kwa Korani Uislamu ulianza na Adamu, inamaanisha lazima unitolee kwenye Korani na unitolee kwenye maandiko mengine ambayo ina support hiyo.
Si kweli. Si kweli ukienda kumstaki mtu lazima utoe shahidi wawili au watatu, si lazima.
Kwa Biblia iko.
Si kwa Biblia, Biblia si kotini. Wewe umetoa mfano wako kando, alafu unataka kuegemeza kwa Biblia. Wewe mwanafunzi unapotea wewe. Usifanye hivyo. Ya pili, Qur'ani ikisema Uislamu ulianza na Adamu na ndio dini ya haki, hiyo ni imani ya Waislamu na Qur'ani yao. Wewe kama unaona hiyo ni makosa ama inapinga, unafaa unilete uniambie, angalia kuna kitabu changu hapa inasema Adamu hakuwa Muislamu, alikuwa Mkristo. Sasa wewe unaniambia hapana, nitolee kwa kitabu yangu na kitabu yako. Sasa unataka ni prove wewe ni mjinga na siwezi nitaprove aje Uislamu kwa kitabu yako na wewe si Muislamu? Ina maana unafuata kitu hujui.
Asante mwalimu, wacha niulize.
Uliza swali lingine.
Naomba nisomewe Biblia alafu nikuulize swali.
Asante. Ngapi?
Kitabu cha Yohana 8:17.
Twende kwetu.
8:17 Yohana 17. Tena katika Torati yenu imeandikwa ya kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
Ehe.
Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia.
Nani?
Asante. Kulingana na imani yangu, Yesu mwenyewe anatuambia ushuhuda wa watu wawili au watatu ni kweli, sio ushuhuda wa mtu mmoja. Sasa wewe umenithibitishia kwa Korani
Amesema ushuhuda wa watu wawili, sawa?
au watatu.
Lakini akasema ushuhuda wa kwanza ni wa nani?
Haujasikia andiko, arudie.
Rudia. Ndio nikuonyeshe ushuhuda sio ukweli. Ndio ninakumalizia hapo.
Tena katika Torati yenu imeandikwa ya kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
Maliza.
Mimi ndimi najishuhudia mwenyewe, mimi ndimi ninayejishuhudia.
Ati nini?
Anajishuhudia?
Maliza andiko.
Maliza, alafu tarudi hapo, nani anajishuhudia? Maliza.
Naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia.
Wa pili mpe. Kwanza nani anajishuhudia?
Mungu anashuhudia Yesu.
Kabla ya Mungu nani anajishuhudia?
Yesu anajishuhudia.
Mpe. 5 hiyo hiyo alitoa 31 hapo hapo.
5:31.
Anza 30.
5:30.
Yesu
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Anza 32.
32.
Ni 31 nadhani.
31. Mimi nikijishuhudia mwenyewe.
Yesu akijishuhudia mwenyewe.
Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si wa kweli.
Ushuhuda wake Mpe. Ongeza ushahidi wa pili ili Yesu awe ushahidi wake ni ukweli, kwa sababu amesema ushahidi lazima iwe wawili, na Yesu amesema yangu ni ya uongo. Weka kando. Sasa imebaki ushahidi wa nani? Mungu peke yake. Ongeza wa pili ndio ikule hiyo statement yako kwa ukweli.
Mwalimu, nimekupenda.
Asante.
Ukisikia naomba uelewe vizuri. Yesu anawaambia wanafunzi wake, je, haikuandikwa kwenye Torati yenu? Kwa hivyo Yesu anarifaa wanafunzi wake kwa Torati. Kwa hivyo mimi nitafuata Yesu kwenye Torati tu, maana Torati ni ya Musa na nyinyi mnaamini Musa, sawa?
Torati
Mimi wacha tulia mwalimu.
unanipeleka mbio, twende pole pole.
Yesu ninasema hivi, Yesu anawaambia wanafunzi wake na Wayahudi na Wafarisayo walikuwa pale.
Torati imesema ushahidi watu ngapi?
Yesu ngoja, Yesu anarifaa kwenye Torati. Kwa hivyo wawili au watatu.
Kwamba ushahidi wa ngapi? Lakini mmoja ni mimi na wake wa pili ni nani?
Mungu.
Lafu yake yenyewe anasema si ya ukweli.
Si kweli.
Kwa hivyo ushahidi ni ngapi?
Umesema hivyo. Hapana, sio hivyo.
Sasa kama sio hivyo, toa mshahidi mwingine ambaye ni mkweli, kwa sababu hata Yesu anasema nikijishuhudia ushuhuda wangu si kweli. Sasa toa ushahidi mwingine.
Asante.
Karibu.
Kumbukumbu la Torati
19 ngapi?
19:15.
Najua hata mahali unaenda kabla hujafika, twende.
Kumbukumbu la Torati 19:15.
Mtu asimuinukie mtu, twende.
Shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yeyote kumshuhudia kwa uovu wowote,
Mpaka wewe una makosa, unatolea shahidi moja, ule mwingine amesema yangu si kweli, bado inarudi kwako. Mbona unaleta ushahidi mmoja? Torati inasema wawili na ushahidi wa Yesu ni moja na imekataliwa tayari. Maliza.
wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote.
Safi.
Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Kwa safi. Mpe.
Ndio hiyo.
Hebu nijaribu kukuelewa kwa sababu mwanafunzi umechanganyikiwa mpaka umenichanganya. Wewe shida yako ni nini? Kwa sababu unaleta ushahidi ya mtu ambaye ushahidi wake si kweli, alafu unafanya kwa ushahidi mbili.
Swali lilikuwa ni hivi mwalimu. Nikauliza Uislamu ulianza lini?
Tuache huko. Umekuja, tumetoka kwa Uislamu kitambo, umeingia mpaka kwa mashahidi, tukaondoka mashahidi.
Hapana. Mwalimu mzuri huwa anafanya mwanafunzi anaelewa.
Kama anataka kuelewa, unajua kuna mwanafunzi mjeuri pia.
Uliuliza nitoe kwenye andiko mahali imeandikwa ya kwamba ushahidi wa watu wawili au watatu ni kweli. Nikakutolea huko kwa Biblia. Wewe ukinisomea Korani ambayo inasema Uislamu ulianza na Adamu. Ni Korani ni shahidi mmoja, na nyinyi mnaamini vitabu vingine vilivyotangulia kama Torati, kama Injili na Zaburi. Ningependa kuomba ya kwamba unionyeshe kwenye hizo vitabu vingine ambayo inasema Adamu alikuwa Muislamu.
Qurani sura ya 22:78. Nimekuelewa, unajua nilikuwa nakupeleka elimu ya juu nikifikiria akili yako imekuwa, lakini nimeona akili yako ni ndogo kwa maandiko. Acha tuende kinasari sasa.
Twende 22 22:78.
78. Twende spidi ya nduthi eh?
Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu,
Na yeye pia atanionyesha kitabu kingine. Twende ushahidi.
naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu,
Twende.
naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Kama yeye muwe wala mambo na hii
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
ni nani? Yeye nani?
Yeye Mwenyezi Mungu.
Sikiza sasa vizuri point.
Ili
Ili awe mtume shahidi juu yenu na nyinyi muwe mashahidi juu ya watu wote.
juu yenu na nyinyi Qur'ani sura ya 6 aya yake 91, nimfungie kabisa hizo vitabu, nimuonyeshe zilienda wapi, ndio maana nimuonyeshe si hizi. Hizi hazina hata imani yako ndani. Sasa tukimaliza upande wetu tuende upande wetu. 91.
6:91.
Twende vizuri.
Na
Walifanya nini?
Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa kumheshimu waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yoyote.
Kama pale Mwenyezi haku maneno haya wakati nini?
Walisema maneno haya wakati mtume alipowaambia kwa Qur'ani ni kitabu alichoteremsha Mwenyezi Mungu.
Sema nini?
Sema, sema ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa chenye nuru na uongofu kwa watu, mlichokifanya juzuu juzuu
Nani alio kilichokuwa na amba ni mlifanya kitabu cha Musa ambayo ilikuwa na Uislamu juzuu juzuu. Unajua maana ya juzuu? Fungu fungu. Musa alipewa kitabu cha Torati ambaye ni moja, lakini kwa Biblia ziko tano: Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Walawi, Kumbukumbu la Torati. Hizi vitabu zote ni za Musa wakati alipewa kitabu moja. Waligawanya gawanya hivi kufanya kwa sababu gani? Maliza.
juzuu juzuu, zile vile mnavyotaka vidhihiri,
Safi. Zile ambao mnataka mdhihiri, kama vile ambao kwa zina Uislamu mnataka msidhihirishe kwa watu, mnafanyaje?
mkadhihirisha, na yaliyo mengi
Mkadhihirisha na yaliyo mengi, kama vile Uislamu, Mtume Muhammad, mambo ya msikiti
mkayaficha.
mkaficha, lakini na mmefundishwa, mnafundishwa sasa katika hii Qur'ani mambo ambayo hujui wewe wala baba zako.
Na mmefundishwa sasa katika Qur'ani msiyajue nyinyi wala baba zenu.
Unataka ushahidi gani ingine? Mpe ushahidi wa kitabu unaotaka, unaambiwa ilifanywa juzuu juzuu. Kenya inakuja kuprove ni kitabu iliyokuja baadaye kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliteremsha hizo vitabu zingine pia. Nimekwambia nitakupeleka kiangine. Umeona mic imezima eh?
Unajua ninakushangaa
Lazima utanishangaa ndio ushangilie baadaye.
kwa sababu bado unanisomea tu Qurani.
Siwezi kusomea kitabu kingine kwa sababu unaniuliza imani yangu. Sasa imani yangu utaniuliza vipi kwa kitabu ambacho si yangu?
Wacha nikusaidie
Ala, tena unanisaidia nani mwanafunzi?
kwa sababu unaepa swali.
Hebu mpe huyo kwanza, mpe 10:26 Mathayo.
Ngoja kwanza.
Hiyo umefanya makosa, unasaidiaje mwalimu wako wewe? 10:24 Mathayo.
10:24 Mathayo 10:24.
Sikia, unampinga Yesu wewe. Inasemaje? Mwanafunzi kama wewe huwezi nipita, mpe.
Mwanafunzi hampiti mwalimu wake.
Hebu jifunze kama mwanafunzi. Sema unanifunza, sema hebu sema nikueleze ninavyoelewa mimi.
Asante mwalimu. Naona kama hata
Sema nielewe ninavyoelewa.
si unipe nafasi tafadhali.
Si ndio uniseme hivyo alafu nikupe nafasi? Sema nipe nafasi nielezee ninavyoelewa mimi.
Oh.
Sema.
Nikitaka kukuuliza swali.
Najua ni uliza.
Wewe mwalimu, naona kama hata wewe bado ni mwanafunzi kama mimi tu. Kwa sababu nasema nini? Naomba nisomee Korani 2:121.
Na wale tuliowapa kitabu katika Ahlul Kitab wakawa wanakisoma bila kupindua na kuongeza. Watu waliowapa Torati, Injili na Zaburi, wakikisoma hata hii Qur'ani wanakuwa wanaamini na wanakuwa Waislamu. Maliza, unajua anasomanga nusu, soma yote alafu mpe mic.
Wale katika ahli kitabu tuliwapa kitabu Torati, Injili, Zaburi, wakakisoma
Tuliowapa gani na gani na gani, wao wakisoma vizuri hizo vitabu kama ipasavyo kukisoma bila ya kupotoa tafsiri wala kutoa hili na kutia ile, wao hao huamini.
kama ipasavyo kukisoma, bila ya kupotoa tafsiri wala kutoa hili na kutia lile. Hao huiamini hii Qur'ani,
Wenye Torati na Injili huwa wanaamini hii Qur'an.
huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
Na mpe andiko nzuri sana umetoa mwanafunzi.
Asante.
Auliza swali.
Korani yako inasema kuna yenu Waislamu, maana nyinyi ndio mnafuata wa Korani.
Si yangu. Auliza swali yako wewe.
Korani inasema kuna vitabu mnaamini kama Torati, Injili na Zaburi.
Qur'ani inasema kuna watu wanaamini, sisi inasema wale katika Ahlul Kitabi kama wakisoma vizuri hizo vitabu, wakija kwa Qur'ani wataamini na wasilimu.
Sio nyinyi. Hao wakina nani hao?
Wale wenye hizo vitabu, kwa sababu hizo vitabu inafundisha Uislamu, si viko kwa wale ambao kwamba walikuwa wanavisoma
Viko wapi? Na wewe waamini?
baadhi yake.
Maana
Maana ile mingine Qur'ani imesema tusiamini, zile ambazo zinapingana na Qur'ani.
La, mwalimu, ungekuwa kuwa mwalimu mzuri, umesema Biblia Musa anayo kitabu kimoja ambacho ni Torati.
Hiyo ni kwa mujibu wa Qur'ani, si Biblia.
Naam, sijakataa.
Biblia na vitabu tano, vitabu tano.
Sijakataa.
Wewe usiongee uongo.
Sijakataa.
Vitabu ngapi?
Wewe umesema Musa alipewa Torati.
Peke yake.
Asante. Swali ni wapi hicho Torati?
Uliza. Si ndio nimekusomea saa hizi wamefanya juzuu. Hebu rudia Qur'ani. Wewe ulikuwa sokoni. Hebu soma Qur'ani.
Umenisomea Qurani. Tafadhali.
Mpe mic. Hata usome sitasoma 10, 11 110. Nzuri zaidi. Hii Qur'ani nimekuambia imekuja baada ya hizo vitabu kutuelezea zimeenda wapi. Mbona uelewi? Kwani akili haifanyi ndugu yangu? Alafu nitapatia wengine kwa sababu unaona unapoteza time sana. Yaani mahali moja unakaa sana ni kama vile mtoto mdogo apiga hapo anaambiwa hii ni A, yeye anasema hii ni 1. Hii ni A, yeye anasema hii ni 1. Si 1 iko mwanzo lakini ni A, kuna B na kuna 1 2, lakini anachanganya sasa. Na wewe unionyeshe wapi kwa imani yako na ushahidi wa vitabu mbili kwamba katika Biblia Mungu umeambiwa ukuwe Mkristo. Katika Biblia na kitabu kingine, kwa sababu kwa Kristo kwa Biblia yenyewe hakuna. Sasa kitabu kingine na kuongezea ambao unajua huwezi pata. Labda mtafutie gazeti hapo ama novel. Soma hiyo aya.
11:110.
Inasemaje?
Na kwa yakini tulimpa Musa kitabu,
Na kwa yake Musa alipewa kitabu moja tu, lakini
lakini zikatia hitilafu ndani yake na hawa wafuasi wake kwa uzushi wao.
na nani? Kwa nini? Mpe. Unataka nini kingine?
Mwalimu,
Mwanafunzi,
mimi swali langu linabaki pale pale.
mpe mic mwingine. Mashindano kwa mambo ya Mungu hatufanyi, tunakushindishana. Kama uelewi, labda elimu yako iko juu kuliko sisi. Kwa hivyo itabidi utafute mwalimu msomi zaidi yule ambaye atakuelewesha. Lakini kupoteza time kwa mambo ya Mungu tunaona kama umetumwa vile ukuja upoteze time yetu na sisi tutafanya mambo ya maana. Habari yako kaka?
Poa poa.
Nikumbushe majina.
John.
John, karibu sana. John kwa Kiswahili ndio Yohana, eh? John, ulisema huna dini?
Kabisa.
Wewe huna dini. Mbona ukae bila dini? Mimi nataka nikupatie dini free, bila 500 ya kadi, bila kuweka kwa maji, kubatizwa free.
Kabili nimesoma soma kidogo.
Umebidi umesoma soma, anza na hiyo 6:26. Hapa ndo pahali pa kusoma, hatukuimbii alafu tufunge tuende zetu. Hapana, tunafundisha alafu tunakupatia nafasi uulize swali. Kama kuna kitu hujaelewa sema hapa sijaelewa, lakini ukiwa mbishi pia kuna watu hapa walikuwa wametangulia mbele yako. Soma
626.
vizuri.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu iliyo mpe.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Umesikia hiyo andiko eh? Inasema njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu iliyonyooka straight ni gani? Uislamu. 3:19.
3:19 Qur'ani.
Twende vitu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Nini? Mbele ni ipi? Mpe. Ya pili tena unaambiwa dini ya ukweli mbele ya Mungu ni gani?
Islam.
Twende 85. Amesema tunataka asome kwanza maandiko. 3:85.
3:85 inasema, na anayetaka
Twende vitu. Nini? Wewe ukitaka dini nyingine yoyote,
dini isiyokuwa ya Kiislamu
ukija na dini nyingine ambayo sio ya Kiislamu kwa Mwenyezi Mungu,
basi haitakubaliwa kwake.
haitakubaliwa kwa sababu hakuna nabii aliyefundisha njia nyingine. Mungu ambaye ni mmoja hawezi tuma Musa amwambie enda fundisha Uyahudi, alafu huyo Mungu mmoja amtume Yesu amwambie fundisha Ukristo, huyo Mungu mmoja amtume Muhammad amwambie fundisha Uislamu. Atakuwa anachanganya hawa wanadamu, hawatamuelewa wanataka abudiwe vipi Mungu. Lakini Mungu mmoja alimtuma Musa na ujumbe moja, akamtuma Yesu na ujumbe moja, na akamtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ujumbe moja. Yesu anasema katika Biblia, nyinyi hamkusoma katika Torati, na ukisoma ndani ya Qur'ani Musa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea mambo ya Torati na Injili. Hakuna nabii aliyekuja kupinga nabii mwenzake. Wanaopingana ni wafuasi ambao hawakusoma kama huyu. Sasa unasemaje wewe Muislamu? Ama nikuongeze ingine?
Acha nisome zote.
Usome zote mbili. Nikusomee pia upande mwingine.
Niko mbele.
Ukompea. Funga Qur'ani. Tunaenda huku pia tuangalie. Tunakompea tu, hakuna mambo mbaya. 16 kitabu ni cha Walawi.
16:4 Walawi.
Harakisha mkono kidogo.
16:4 Walawi.
Tuanze na kitambo. Unajua kitambo ilikuwa hakuna kanisa, hakuna kitu inaitwa church. Hiyo ilikuwa hakuna wakati wa Musa, haijawahi kuwa wakati wa Yesu, haijawahi tokea kabisa wakati wa wanafunzi. Leo ilikuja baadaye.
16:4.
Inasemaje?
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Yeah. Angalia hapa eh. Unaona, mpe mic. Unajua kanzu eh? Tumia mic.
No.
Ni gani?
Nimevaa.
Yenye nimevaa eh? Sisi watatu eh? Sikiza sasa, twende vitu.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Kuna kanzu takatifu kwanza ya kitani ya cotton vizuri.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Kuna suruali hapa eh? Sitaki ninunue sana eh? Unaiona eh? Vitu.
Atafungua ule mshipi wa kitani,
Kuna mshipi hapa pia eh? Ya kushikilia suruali isianguke eh? Twende.
naye atavaa ile kofia ya kitani.
Angalia hapo eh? Kuna bonge la kofia. Sijui kama unaiona. Inaonekana? Inaonekana. Twende.
Hayo
Ukiona mtu amevaa hivyo, kofia, kanzu na suruali, hayo nini?
hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Mpe. Biblia inasema haya ndiyo mavazi
Matakatifu.
Ndugu yangu, na unajua wewe ni mkweli hata kama huna dini. Ukimwona mtu amevaa hivi alafu anapiga maraundi hapa Githurai, utajua huyu amekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka ukuwe nani?
Muislamu.
Kuanzia saa ngapi?
Ha?
Kuanzia saa ngapi?
Hai.
Hai, 3:11 Luka. Mpe kiti, mpe kiti, kuna kiti huko jamani, apewe kiti ule. Apewe kiti basi. Ameshaondoka, keti keti baba, keti keti. Ule alikuwa ni muoga, alikuwa anakuja tu kupeana ujumbe aondoke. Nilikuwa nafikiria ni jasiri anaweza kaa ongea imani yake, lakini imani yake yenyewe ni ya kuficha ficha, mwache. Twende, akikuja tutampea kiti, lakini kama ameenda kando usimsumbue. 3:11 Luka.
3:11 Luka
Tukikuja hapa hatubahatishi sisi, tunajiamini ujue, tumekuja kuhakikisha. Twende.
3:11.
Akajibu nini?
Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Mwenye kanzu mbili afanye nini? Baada ya Musa kusema ni mavazi matakatifu, Yesu amekuja bado katika mafundisho yake ya mpingi Musa. Rudia, rudia andiko.
Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Nini? Na mpe mpe. Huko katika Agano la Kale tumeambiwa kanzu ni mavazi
Takatifu.
Yesu alipokuja anasema mwenye kanzu mbili ampe yule hana.
Ana kanzu.
Wewe uko nayo?
Ah.
Mimi nakupea bure, free. Uko tayari? Free. Niambie basi kabla nitoe.
Ah?
Uko tayari nikupe? Free. Sikuzi.
Ah, sawa.
Uko tayari?
Ah.
Kufuata. Si ndio?
Ah, sawa.
Eh?
Ah.
Sema bado.
Soma soma kwanza.
7:21 Mathayo. Soma soma. Iko, angalia Biblia iko. Iko hiyo na kuna zingine kwa gani?
7:21.
Twende.
Si kila mtu aniambiaye.
Wewe 24.
24.
Samahani.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Wewe ukisikia hayo maneno ya Bwana Yesu amekwambia wewe uko na kanzu mpya asiye nayo, ukasikia ukapeana kanzu, yule mtu akachukua ile kanzu akayavaa akatekeleza hayo maneno ya Yesu,
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
mpe. Ukifuata maneno ya Yesu ukavaa kanzu vile alivyosema, utakuwa na nini?
Akili.
Twende 26.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu
Wewe ukasikia maneno ya Yesu anakuambia vaa kanzu, ukasema hai, ngoja kidogo, ukasema ngoja bwana, ai, hata kama ni Yesu amesema ngoja, atafananishwa
asifanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Mpe. Chagua unataka gani? Rudia. Na kila na yote ambaye anasikia maneno ya Yesu akisema wewe vaa kanzu bwana, alafu akasema mimi sitaki, atakuwa
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
haya, mpe.
Ah, sawa. Kama Yesu ndiye anasema hivyo.
Sasa Yesu anasema watu wawili, kuna mtu mwenye akili na kuna mtu
Eh. Ya mpumbavu.
sasa mwenye akili na mpumbavu wanapenda kuwa katika wapi? Kwa hii group mbili.
Akili.
Mwenye akili ni yule ambaye anasikia maneno ya Bwana Yesu na Yesu amesema mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, na wewe unafaa uchukue nini?
Anafuata.
Ukivaa kanzu ukachukua ukatembea Githurai for 35 wanasema huyu jamaa alikuwa na dini lakini siku hizi anavaa kanzu amekuwa kumbe Yesu mwenyewe anataka ukue.
Islam. Islam.
Sasa unakuwaga hapo sasa ndio nilikuwa nataka kuuliza.
Lakini tutasema kama tutafuata na Yesu anasema, si amesema kwa John 3:16.
Yeye ndio amesema vizuri sana, ukitaka tufuate hiyo pia tutafuata, lakini kitu moja ambayo inahitajika ipatikane, Yesu alivyofanya ndio sisi tunafaa tufanye, si ndio? Sikia 11:28 Mathayo, alafu tuende John 3:16 ndio nimueleweshe.
11:28 inasema, njooni jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Jitieni, Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu. Mpe sisi tunafaa kujifunza kwa nani?
Yes.
Kwa hivyo Yesu akifanya kitu sisi pia tufanye nini?
Fine.
Tufanye hiyo kitu. Mbona hutaki kazi? Ama acha nikuongeze ingine 13:53. Tuone kama hiyo utakataa pia Mathayo
13
53. Umenipa maiki mapema alafu nashangaa mbona time zinaenda hivi. Twende.
13:53. Ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake
Akarudi akaenda wapi? Yesu alipofika katika nchi yake alikuwa anafundisha
akawafundisha katika sinagogi lao.
mpe. Yesu anafundisha watu wapi? Ni wapi huko?
Sinagogi. Msikiti. Msikiti.
Imeandikwa wapi?
Jua tu.
Unajua tu hivyo. Mimi sitaki ujue hivyo. Nataka ujue wenye wamesema sinagogi ni msikiti ni wale walioongozwa na Roho Mtakatifu wakatafsiri Biblia. Msomee. Kama waliongozwa na Roho Mtakatifu wakakosea, wewe utaniambia.
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Nini? Wa mpe. Kumbe waliongozwa na Roho Mtakatifu wanajua sinagogi ni nini?
Msikiti. Na hekalu ni nini?
Hekalu pia ni msikiti. Kwa sababu mpaka saa hizi Palestina ndo wanapigania na Israel. Hekalu mpaka saa hii iko kule Palestina, Jerusalem, na ni moja dunia nzima, imetajwa pia ndani ya Qur'an. Na Mtume Muhammad hajawahi enda Yerusalemu, wala wanafunzi wake yule ambao kwamba walikuwa wanaishi na kipenzi chake Abubakar ajaenda huko, lakini kuna msikiti iko huko hata kabla mtume azaliwe. Sasa ilifikaje huko kama Uislamu sio dini ya zamani? Sasa turudi hapo katika sinagogi. Sinagogi ni nini?
Msikiti.
Kumbe Wayahudi walijenga tena maji. Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Yesu alipokuja akaingia wapi?
Msikiti.
Sasa wewe najua tu vizuri, tumekubaliana tunafaa kufuata mwalimu. Mwalimu ameenda wapi?
Nenda msikiti.
Sisi wanafunzi tunafaa kwenda wapi?
Msikiti.
Kuanzia saa ngapi?
Nijibu kwanza John 3:16.
Twende John 3:16. Twende 3:16. Anza John 3:15 ama 14. Twende mpaka 16. Unajua shida ya watu wanasomea wangu andiko nusu, alafu wanaambiwa sasa tuanze kuimba. Watu nakwambia hapo wanaimba. Ya. Hapa anakuambia ingekuwa kama kuna mtu anataka MCA ama nani alafu akachukua tu watu wamuimbie. Hapo lazima angepita. Wala muimbia Mungu wewe. Na ameambia sitaki wimbo, nataka ibada. Twende.
3:14.
Anza 14.
Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Kama vile Musa vivyo hivyo mwana wa Adam mpe. Huyo mwana wa Adam ni nani? Mwana wa Adam ni nani?
Yes.
Yule ambaye anainuliwa juu mbinguni.
Yes.
Kumbe Yesu ni mwana wa
Adam.
tuendelee, tuende 16.
Kwa maana jinsi hii
Yesu sasa anakuja baada ya kwamba yeye amejitangaza ni mwana wa Adam, sema kwa maana jinsi hii hata
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ili bali mpe. Nini nakufanya wewe useme wewe mwana ni Yesu?
Atakuwa nani basi?
Mpe 31:9. Nitakupea wana watatu alafu nichagulie mmoja. Yeremia 31:9 alafu tuende Kutoka 22:5. Haraka basi.
Yeremia 31:6 9.
9. Twende. Watakuja kwa kulia.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
Safi. Nitawaongoza. Asante. Asante. Katika njia hiyo hawa mimi ni
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli
mimi ni baba wa Israeli na Efraimu
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
mpe. Ati firstborn wa Mungu ni nani?
Ibrahim.
Na huku inasema mwana wa pekee ni nani?
Yes.
Sasa which is which?
Nani first born, nani the only son? Ukisema mwana wa pekee kuna second born, kuna third born, si ni the only? Sasa Ibrahimu papi vipi? Hapo imeshachanganya, imeharibu maneno, si unaona? Swali lingine?
Sina swali.
Hauna swali lingine? Unasemaje sasa usilimu? Lakini kusilimu ni sharti moja.
Nitajisomea Bible, nijisomee Quran.
Oh, wewe mwenyewe utajisomea. Haina shida. Kitu moja nikwambie, katika Uislamu usikubali kulazimishwa. Hakuna free. Sawa? Ukilazimishwa uingie kwa Uislamu je, hujaisilimu. Wewe umeingia tu mambo mengine lakini hujasilimu. Uislamu ni dini free kabisa, lazima usome uelewe ndio uingie. Kwa sababu Uislamu si dini ya wajinga. Kwanza lugha wanatumia yenyewe ni lugha ambayo iko juu sana. Wanatumia lugha ya Kiarabu, lugha original ambayo imeshuka na kitabu. Kwa hivyo ukisema mimi sitasoma, wewe ndio utabaki kuumia. Umenielewa? Karibu sana. Hope umeelewa lakini. Umeelewa sio? Haya, mpe mwingine Sabia. Habari yako?
Nzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Maina.
Maina, muda wa nyumba. Karibu sana kwenye mkutano wa maisha.
Asante.
Swali lako ni gani? Inaonekana wewe si mgeni. Wewe maneno ushazoea. Naona hata umetolewa huko mbali kweli. Maina, kwanza wewe ni Mkristo sio?
Mimi ni Mkristo.
Wa Jumamosi ama Jumapili?
Wa Jumapili.
Wa Jumapili. Haya, karibu uliza swali lako.
Swali moja ile naweza uliza, mbona ukiwa tuseme
Ukisilimu. Haya.
unapatiwa jina ingine, unapatiwa sasa Mohamed nini?
Kwanza si sharti, si lazima, must, si must. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, jina inachenjiwa ikiwa na meaning mbaya ama meaning ambayo si nzuri. Kwa mfano katika Uislamu kuna watu ambao walisilimu wakati wa Mtume, walikuwa wanaitwa jina ambazo zinasifu zile miungu mingine. Wanaambia hizo jina ni mbaya, inasifu miungu ambayo ni ya batil, wachana na hiyo. Kwanza leo ni Abdullah, badala ya Abdushams unaitwa Abdullah, Abdurrahman, jina nzuri. Sasa badala ukuje uitwe Francis ambayo hujui hata maana yake ni nini, labda hata ni kaburi. Umeona? Ama unakuja unaitwa Dorcas ambao ni paa, gazelle. Binadamu unamwita gazelle. Na hapana, wewe ni binadamu, tunakupa jina nzuri kama Hassan. Hassan maana yake ni mtu mzuri. Ama tunakupatia jina nzuri kama Abdullahi, maana yake mja wa Mwenyezi Mungu. So kitu important ni meaning, sio jina yenyewe, meaning ya hiyo jina. Kwa hivyo Maina unaweza kaa nayo, bora Maina si unajua ni si meja, kuna meja na kuna Maina. Si ndivyo?
Maina.
Meja na Maina. Swali lingine si must. Kwa hivyo unaweza silimu na ukae na jina lako.
Sina swali lingine. Mimi nimekuja tu kusoma.
Umekuja tu kusoma. Mimi si mzuri katika ufundishaji, mimi bado ni mwanafunzi. Nitarudisha kipaza sauti kwa walimu wangu. Naona mzee wangu hapa ameshasimama tayari. Kwa hivyo atakupa mwalimu ambaye atakayekufundisha. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh Ali Karanja, huyu anaitwa Maina na ni mtu wa nyumbani. Na hapa watu wa nyumbani wako wengi sana. Sijui kwa nini mnaongea Kiswahili. Mimi nikienda kwetu naongea Kikwetu. Na hapa ni kwenu, mnafaa kuongea kinyumbani. Ustadh Ali Karanja, karibu sana, umfundishe ndugu yetu.
Shukran mzee Ali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe Maina. Wana atia muthuri?
Ndĩ mwega mũno.
Nĩwatindia wega.
Nĩngũtindia wega.
Ndĩramenya nĩ ũkũmakĩte no nĩ ũguo.
Ndimakaga niĩ.
No wakĩona nĩ tũrĩ ahotani. Nĩ ũndũ wa Ngai.
Nĩ ũndũ wa Ngai.
Ti ũndũ witũ.
Nĩma.
Nĩwamenya nĩkĩ? 359. Thikĩrĩria hau ũigue.
359.
Naam.
159. Inasema basi kwa sababu ya rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu imekuwa laini kwao.
Safi. Safi. Maliza.
Ewe Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kama ungekuwa mkali,
Turerwo atiriri muthuri Maina, korwo Muhammad arĩ na ũrũrũ rĩ, korwo arĩ mũrũrũ rĩ,
na kama ungekuwa mkali na mwenye moyo mgumu, bila shaka,
na ngoro nyũmũ, hatarĩ wasiwasi, bila wasiwasi,
bila shaka, wangalikukimbia,
nĩ tũngĩamũteng'erire. No anyita maliza.
Basi wasamehe,
No igua kwanza Muhammad ũyũ nĩ mũndũ wa kuohera. Ehe.
basi wasamehe wewe na uwaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na ushauriane nao
Arerwo atuohere ithuĩ na atũhoere mũhera kwĩ Ngai. Ehe. Na tũikare nake atũtare. Ehe.
katika mambo, na ufungapo nia
Maliza. Na rĩu nĩ hĩndĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa wona ithĩramu makĩhinga thikũ 40 rĩ, tũrerwo twĩke atĩa? Maliza.
mtegemee Mwenyezi Mungu, ufanye lile ulioazimia.
Maliza. Maliza. Mpe. Nĩwanyita ũcio Muhammad ũrĩa arauga?
Ndanyita.
Ĩni, rĩu ũcio nĩwe Muhammad, ndarĩ ngoro nyũmũ, ndarĩ na ũrũrũ, nĩkĩo ũrona aya othe nĩ ithĩramu. Onawe ũkĩrĩ mũithĩramu no kũrega ũrarega. Kana ndũretĩkia wĩ mũithĩramu? No ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, ũthiaga kanitha ĩrĩkũ kiumia?
Kiumia. Kũrĩa kũhoyagwo Ngai.
Kũ?
Kanitha.
Ai, kanitha-inĩ?
Ĩni.
Gũkahoywo ũũ?
Kahoywo Ngai.
Ĩ Bibilia ĩrauga atĩa?
Tũhoe Ngai.
17, 11, 17 Wakorintho wa kwanza. Na thikĩrĩria Bibilia ũrĩa ĩrauga.
11:17,
Wakorintho wa kwanza anzia 16 apate raha duniani.
11:16.
Safi.
Lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu, makanisa ya Mungu.
Maliza. Safi. Safi. Wala mpe. Kwanza gũtirĩ kanitha yao.
Kanitha ya Ngai.
Mpe. Twende.
17.
Safi.
Lakini katika kuagiza haya
Paulo arakwĩra ũkwĩra atĩ mũhitha maya rĩ, twende.
siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
Safi. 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 Maliza.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Nini? Nini? Mpe kwanza. Turerwo mwacemania kanitha-inĩ sawa, na twerwo kanitha-inĩ gũtirĩ ũ. Mpe asamalize.
kwa maana mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, na nusu nasadika, na nusu nasadiki.
Naam. Rĩrĩa mũracemania kanitha-inĩ, maliza. Maliza. Safi.
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Nini? Mwacemania kanitha-inĩ kwĩna maũndũ matarĩ mega, ũgakora mũ SDA ndangĩthiĩ Gathoreki, ũgakora mũgathoreki rĩ ndangĩthiĩ ĩtagwo atĩrĩ na mĩthimĩra wakwa nĩ ũmĩũĩ pĩba icio ciothe, ũgakora matingĩiguana tondũ rĩrĩ othe rĩ tũrerwo nĩ Bibilia kanitha-inĩ gũtirĩ na kĩ. Mpe maiki. Kanitha-inĩ gũtirĩ na ũ.
Thĩinĩ na Ngai.
Rĩu we no ũthiĩ kũrĩa gũtarĩ na Ngai?
Ndũngĩthiĩ.
Rĩu ũrenda atĩa ũbuate kũrĩa kwĩna Ngai? Gwĩtiarĩ tũbuate Ngai na icio igua ũrĩa arakwĩra.
Na nyambe thome thome maĩ.
Ndĩroria atĩrĩrĩ, Jesu arauga atĩrĩrĩ, 9:60 Luka.
9:60,
Luka.
9:60 Luka inasema, akamwambia, waache wachafu, waache wafu.
Naam. Ehe. Naam. Anzia 61.
61.
Ehe.
Mtu mwingine pia akamwambia,
Mũndũ ũngĩ rĩ akĩra Jesu, akĩra Jesu, Mwathani, nĩngũgũbuata ũrĩa we ũranjĩra nĩũgũbuata Jesu, no rĩrĩ,
Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu.
mpe. Kwĩna mũndũ ũrera Jesu atĩrĩrĩ, ũranjĩra nĩngũgũbuata, no ũhe rũtha ngere andũ a mũciĩ atĩa?
Ũhoro ũyũ.
Aca, rudia tena, thikĩrĩria taratibu.
Mtu mwingine pia akamwambia,
Mũndũ ũngĩ akĩra Jesu, Jesu, nĩngũgũbuata,
Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza
he rũtha
nikawaage watu wa nyumbani mwangu.
njoke mũciĩ ngamere baya andũ aitũ. Ehe.
Yesu akamwambia,
Mpe kwanza. Mũndũ ũcio era Jesu ũguo ĩ, Jesu akĩmwĩra nĩguo ũrĩa mwĩra niĩ nawe twĩke atĩa?
Ĩĩ. Amwĩrire
Niĩ nawe rĩ, Jesu aramwĩra niĩ aramũcokeria, nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩ, amũcokeria rĩ, niĩ nawe masharti mau akũheana twĩke atĩa?
ambe buate.
Tũmabuate nĩguo. Mpe amalize.
Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima
Yesu akĩmwĩra, mũndũ wothe ũngĩona ũma acoke acoke thutha rĩ, ehe, maliza.
kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu.
Mpe. Koguo wamenya Jesu ũcoke ũmũrege ĩ, gwaku kwa Ngai ndwagĩrĩire gwĩka atĩa? Ndũbatiĩ kũ?
Bathiĩ igũrũ.
Rĩu wewe tiari kwaga gũthiĩ igũrũ.
Nyendete kuo mũno.
Korwo nĩ ũrenda kuona ũmenye ũrĩa Jesũ arauga. Arauga 5:25 Mathayo. Sikiliza hiyo.
5:25 Mathayo
Naam.
25. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani.
Safi. Safi.
Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Naam. Naye afanye safi. Mpe. Ũguo Jesũ aratũbundithia twahĩtanie niĩ nawe rĩ, tũthiĩ kwaũ? Mpe arudie, cokera rĩngĩ.
Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani.
Safi. Safi.
Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, naye kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Asije naye afanye maliza. Mpe. Tũrerwo twahĩtanie nawe tũthiĩ gwĩ mũtongoria ũretwo atĩa hau nĩ Jesũ?
Tũtwarwo borithi.
Kathi no amũigue hau. Mpe arudie.
Patana na mshtaki wako upesi,
Safi.
wakati wapo pamoja naye njiani.
Safi.
Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi.
Asije Mpe. Nĩ kathi.
Gathi gwĩciria nĩ mũnene wa yani ta mũhunjia kanitha-inĩ wa Ithiramu.
Ũguo nĩ ũmũiguaga.
Nĩ njiguaga.
Rĩu kathi ũcio Jesũ arauga twahĩtania tũthiĩ kũrĩ we nĩguo aregire gũtwĩra tũthiĩ kwĩ mũhunjia nĩkĩ?
Ĩĩ. Ndingĩmenya.
Ndũngĩmenya. Tũmũrie.
Ĩ?
Tũmũrie.
Mũri.
Hebu Isuzu, tulia rafiki yangu. Tulia. Maina, niwe ndĩraria nawe.
Ĩĩ. Nĩndaigua.
Thaa ici ũngĩcemania na 1,000 haha no ũtige?
Ndingĩtiga.
Na nĩkĩ ũratiga ũthamaki wa Ngai?
Rĩu njũkire ngomba gũthoma thoma nyambe thome. Na nĩkĩo nginya ira ndarĩ o haha na ũmũthĩ ndĩ o haha.
No niĩ ngũgũtiga ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũmenye kwĩna maũndũ matatũ Ithĩramu marerwo. Matigacerithĩri gũthika mũndũ, matigacerithĩri mũndũ akĩenda gũtuĩka mũithĩramu, na tũtigagũcerithĩrie ũkĩenda kũhikania. Tondũ no tũgũcerithĩrie ũkĩenda gũtuĩka mũithĩramu ũcoke ũkue. Na Qur'ani ĩrauga atĩrĩrĩ, 303. Tumkaribishe mwenyekiti
303.
Alkarim.
103.
Naam.
Nashikamaneni kwamba nashikaneni kwa kamba dini ya Mwenyezi Mungu yote.
Naam. Mbili. Anzia mbili.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Safi. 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 Kama mpe. Ngai arauga ndũgakue ũtatuĩkĩte ũ.
Ndatuĩkĩte mũithĩramu.
Rĩu ũrauga atĩ we ũrenda gũkua ũtatuĩkĩte mũithĩramu ũthiĩ mwaki-inĩ.
Aca.
Ĩ?
Aca.
Ĩ, wenda kũu Jesũ arĩ no nginya ũtuĩke mũithĩramu.
Haya, Ustadh karibu sana.
Mwenyekiti.
Waislamu ni mkono Waislamu. Waislamu wote. Mashaallah, tuweke chini.
Maswali mawili.
Lete yote.
Oh, mimi naitwa Evans.
Evans.
Sijaenda kanisani kwa muda mrefu. Lakini mimi ni Mkristo.
Asante sana.
Swali langu nilikuwa nataka nifafanuliwe kati ya Mkristo na Muislamu tofauti ni wapi?
Asante sana. Haya, peana maiki kule. Ndugu yetu anasema umfafanulie tofauti ya Mkristo, Ukristo na Uislamu. Karibu Ustaz Hassan.
Naam. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe mic. Habari yako? Nzuri. Umesikia vile nimesalimiana? Nimesema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umesikia hiyo? Mimi najua Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Sasa mimi salamu yangu iko hapa. Sikiza sasa, tunaanza taratibu. 10 10 Korani.
10 10 Qur'ani.
Ehe.
10 10.
Ndio.
10 10 inasema Ibada yao humo itakuwa kusema subhanaka Allahumma, utakatifu ni wako wewe Mwenyezi Mungu, na mamkiano wao humo ni kusema salamu alaikum.
Ndio. Twende. Ndio. Aha. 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 Mpe mic. Kwa hivyo salamu zangu za kusalimiana nimefundishwa na nini?
Kwani
Na Korani. Na wewe kanisani umefundishwa huwa mnasalimiana namna gani kwa kitabu ya Biblia?
Bwana asifiwe.
Haya, nitolee kwa Biblia.
Nimesema mimi ni mwanafunzi, sijajua mambo na Biblia.
Oh, hujui. Nikusaidie.
Unanisaidia?
Nikusaidie, lakini utanilipa. Sawa?
Nimekuja kuuliza maswali.
Sawa. Nakusaidia lakini utanilipa. 20:19 Yohana.
20:19 Yohana 20:10. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ikawa jioni. Ehe. Ehe. Ehe.
Akaja Yesu akasimama katikati,
Ndiyo. Kama vile mimi nimesimama katikati.
akawaambia,
Ngoja ngoja msomaji. Kama vile mimi nimesimama katikati ya watu lakini mimi sio Yesu. Useme uwe jamani kwa najiita mimi sio Yesu. Ehe.
akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu.
Akasema nini? Nini? Hiyo ni kusema asalamu wa alaikum. Hiyo ni Kiarabu. Kiswahili ni kusema amani iwe kwenu. Kwa Kizungu peace be upon you. Kwa lugha ya mama yangu ya Kikuyu ni kusema thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe nawe. Chukua mic. Unasikia salamu ile wanatakana kusalimiana kwa Biblia ni gani?
Salaam alaikum.
Amefundisha nani kwa Biblia? Yesu.
Yesu.
Kumbe nyinyi hamsalimiani salamu za Yesu, sisi ndio tumechukua salamu za Yesu. Wewe unasema Bwana asifiwe na sio hiyo. Unaambiwa uambie mtu amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Na kila Muislamu akisalimia Muislamu wenzake anamwambia salamu alaikum wa alaikum salam. Na wewe pia. Amani iwe pamoja na wewe na wewe pia. Kwa hivyo kuanzia leo huwa unasalimiana aje?
Salam. Lakini
Si lazima useme salamu alaikum, unaweza sema amani iwe nawe. Kama utaona ngumu kusema Kiislamu sema amani iwe nawe. Na wewe nakwambia na wewe iwe na wewe pia. Sawa?
sawa.
Sasa umeniuliza tofauti ya nani na nani?
Ya Muislamu na Mkristo.
Kidini ama kibinadamu? Kwanza hawa wote wawili ni binadamu.
Na sisi
Mkristo wote kidogo. Mkristo ni mwanadamu, Muislamu ni mwanadamu. Wameumbwa na Mungu ngapi?
moja.
Moja. Na baba yetu na mama yetu ni ngapi?
Moja.
Adamu na nani?
Hawa.
Pahali tumekuja tukaitalifiana ni pahali padogo. Wewe ukawa Mkristo na mimi nikawa nani?
Muislamu.
Muislamu, sawa? Hawa watu wawili hawawezi kuwa sawa.
Kwa nini?
Kwa nini? Wanaamini Mungu ni ngapi?
Moja.
Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Unaona sasa? Hapo hata hapo tunaenda kando. Hiyo ni moja. Haya, patie mwingine wa pili, Mike. Patie Mike kwanza. Patie kwanza, nakuja kwako. Patie wa pili. Ehe. Habari yako kakangu?
Njema sana.
Unaitwa nani kakangu?
Naitwa Peter.
Peter. Peter, unaamini Mungu ni ngapi?
Sisi tunaamini Utatu Mtakatifu.
Unaona sasa? Tunaona yule nilivyokuambia. Sasa huwa anasema Utatu Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Kweli si kweli?
Kweli.
Haya, na huyu mwingine upatie maiki. Na wewe unaamini Mungu ni ngapi?
Watatu.
Mungu ni tatu. Mungu nani na nani?
God the Father, the Son,
The Son and the Holy Spirit. Ni maiki anaweka hapa karibu ndio inapiga kelele kwa mdomo. Hatunasema Mungu ni ngapi?
Tatu.
Tatu. Asante sana. Sasa rudisha maiki pale kwa ndugu yetu. Sasa tofauti sasa inaanzia pale. Wao wanasema Mungu ni moja, sawa? Ongea na maiki. Na hao wanasema Mungu ni tatu katika moja.
Moja.
Wewe unaamini Mungu ni tatu katika moja?
Mimi pia naamini.
Unaamini eh? Haya, wa kwanza ni nani?
Mungu Roho.
Mungu Roho. Wa pili
Mungu Mwana.
ambaye ni nani?
Yesu.
Na watatu?
Mungu Roho.
Eh?
Mungu Baba.
Mungu Baba. Kati ya hao wote watatu ambao unaita ni Mungu, bosi ni nani?
Mwalimu, unanichanganya kwa swali langu litapotea.
Haiwezi potea hiyo, ndio nakuja huko. Si ndio hiyo hiyo unasema tofauti ya Mkristo na Muislamu. Si ndio tuko hapo? Hiyo ni tofauti moja imetokea. Tumalize kwanza hii tofauti kwanza. Hawa waungu watatu. Bosi ni nani katika hawa watatu?
Mungu
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Bosi ni nani katika hawa watatu?
Baba.
Kwa nini usimwabudu huo Baba wachane na hao wengine?
Si ndio maana mimi naabudu Mungu.
Yupi?
Mungu Baba.
Wako watatu. Unaamini nani katika hao watatu?
Mimi najua Yesu ni njia ya kwenda uzima wa milele.
Haya mpe huyo. 14:28 kwanza Yohana kwanza. Watu jibu hiyo, tumalize hiyo kwanza tukuje pahali nyingine.
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Ndio. Ndio.
Kama mngalinipenda mngafurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Ndio.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa maana Mpatie microphone. Kumbe Mungu, Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko nani?
Kuliko yeye.
Kwa hiyo kwa sababu yeye sio nani?
Kwa sababu yeye si Mungu.
Na kwa nini unasema Mungu ni watatu? Kwa nini mseme Mungu ni watatu na Yesu anakataa? Anasema kama mngenifuata mngenisikia, kwa sababu mimi naenda kwa Baba na huo Baba ni mkuu kuliko mimi. Kwa hivyo kuna bosi.
Bosi ni Mungu.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Yesu.
Sio nani?
Yesu.
Sio nani?
Si Mungu.
Saa hii tunaongea hapa. Saa hii tunaongea hapa Githurai hapa roundabout. Saa hii Yesu yuko wapi saa hii?
Yesu ako mbinguni.
Ako kule mbinguni kama nani?
Kama mwana wa Mungu.
Ambao wa pili. Saa hii tunaongea hapa Githurai. Yesu ako mbinguni kama nani?
Kama mwana.
Kama mwana. Una andiko?
Kuna andiko John 3:16.
Na tunaongea mambo ya wapi? John 3:16 ni mambo sasa Yesu akiwa duniani. Sasa hii Yesu yuko wapi?
Yesu ni omnipresent.
Ako wapi?
Ako kila mahali.
Wapi?
Omnipresent everywhere.
Ako everywhere. Hata hapa Githurai yuko?
Ako.
Ako wapi? Ushahidi.
God is spirit, omnipresent.
Kwa hivyo Yesu ndio Mungu.
Yesu sio Mungu, he is the Son. In the Trinity he is the Son.
He is the Son.
God the Father.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unajua wewe unaongea kuongea tu. Unayo andiko kwamba Yesu yuko Githurai?
Sio lazima uwe na maandiko. Biblia haijaandikwa maneno zote.
Oh, haijaandikwa. Na tukipata
Ni sawa tu.
Ni sawa.
Sio vitu zote ziko kwa Biblia.
Na tukipata
Haina shida, hakuna vita.
itakuwa na shida. Kwa sababu utakuwa umedanganya watu. Tukipata utakuwa umedanganya watu. Mpatie hiyo. Mpatie hiyo. 7:55 Matendo ya Mitume.
5 5 7
7:55. 7:55 Matendo ya Mitume.
7
55.
7:55.
Matendo ya Mitume.
Lakini yeye akija Roho Mtakatifu.
Hebu sikizeni vizuri, wewe sikiza wewe. Roho Mtakatifu adanganyi,
Lakini yeye akija Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Ndio. Unasikia maandiko vile nasema? Huyu ni Stefano anajaa Roho Mtakatifu. Hebu mpe maiki kwanza. Mpatie maiki. Roho Mtakatifu anadanganya?
Hadanganyi.
Ameshaidanganya na siku moja.
Hadanganyi.
Sasa huyu Stefano amejaa Roho Mtakatifu, sawa? Akaangalia macho kuangalia wapi?
Mbinguni.
Akamwona Yesu amekaa mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu Baba.
Wa Mungu Baba. Akiwa nani?
Na ndivyo ndio
Mtamalize, mtamalize. Usimalize wewe. Wote utanganya.
Baada ya 10.
Akauona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, mbingu zimefunguka, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Naona Ndio. Amefanyaje? Maiki. Yesu ako mbinguni, sawa?
Sawa.
Amesimama upande wa kuume wa nani?
Wa Mungu Baba.
Akiwa kama nani?
Mwana.
Mwana wa nani?
Wa Mungu.
Rudia andiko. Yaani kitabu inasema no, unasema yes. Inasema yes, inasema no. Rudia andiko.
Nataka kupanda sawa, lakini ifike na dhati, ufunge na dhati.
Hapo mwisho hapo. Akamwona Yesu amesimama mkono wa kuume kama nani?
Akaona mwana wa Adamu amesimama upande mkono wa kuume wa Mungu.
Ehe. Patia microphone. Yesu ako kule mbinguni kama mwana wa nani?
Wa Mungu.
Maandiko. Maandiko. Hebu atakuja hapo karibu aone. Hebu nani? Patia nafasi kidogo aone. Labda aone Biblia vizuri. Hebu nenda hapo mbele kidogo. Patia some, patia Biblia some. Patie. Patie some. Soma mwenyewe. Soma mwenyewe. Patia some. Mbe some. Soma watu wasikie. Soma. Patia some.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Nani huyo?
Mwana wa Adamu
Ambaye ni nani?
ni Yesu.
Kumbe Yesu akiwa mbinguni ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Na wewe unasema ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe wewe unadanganya nini?
Hakuna kudanganya.
Wewe na ngoja kidogo. My friend.
Ngoja, ngoja.
My friend, my friend, my friend, my friend. Wewe na Biblia nani mkweli?
Sasa Biblia at the first step ilisema mwana wa Mungu. Mara ya pili imesema mwana wa Adamu. Ni Biblia yenye tu unasoma. Kwa hivyo wacha kufuatilia njia moja.
Tunaongea mambo ya wapi?
Ngoja nirudishe swali lako.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Tunaongea mambo ya wapi?
Tunaongea maneno ya mbinguni, ako mbinguni.
Yesu ako wapi? Na tunaambiwa kwa mbinguni ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Adamu.
Wewe unaweza geuza hiyo maneno?
Tumesema ya kwanza alikuwa John 3:16, he is the son of God. Mwana wa Mungu.
Hebu soma John 3:16.
Haya kidogo, acha niingilie kati. Ndugu yangu, mpa mic, mwalimu wangu. Dakika yako imeisha. Jazakallahu khairan, Allah akuzidishie. Ndugu yangu, mpe mic yule.
Ndugu yangu, andiko imesema Yesu ni mwana wa Adamu, ni uongo ni ukweli?
Ni ukweli.
Una swali lingine ya kuuliza?
Nasema hivi,
Usiseme ingine. Nimekuuliza, aya imesema ndani ya Biblia Yesu ni mwana wa Adamu, ni ukweli ni uongo?
hivyo ndio imesema ni ukweli, na mara ya
Ni ukweli au ni uongo?
Haya, peana mic kule, mpe peana mic kule.
kwanza ni ukweli,
Ndugu yangu, uliuliza upewe tofauti ya dini ya Uislamu na Ukristo, sawa?
Sawa.
Ukaambiwa Wakristo wanaabudu Mungu ngapi?
Mungu tatu.
Na Waislamu wanaabudu Mungu ngapi?
Sisi tunaabudu Mungu mmoja.
Oh, na huyo amesema ni wangapi? Si hata wewe ulisema ni watatu. Urudishie maiki.
na tumeona ni ukweli.
Ni ukweli. Kwa hivyo mnaabudu Mungu ngapi?
Mungu mmoja.
Umeona tofauti ya Waislamu wa Kristo, Ustadh Qasim.
Swali la mwisho.
Haya, ngoja utauliza Ustadh Qasim, dakika yako hata nimebaki 12. Haya, karibu sana.
Sasa mwenyewe umeshaitumia dakika. Mwenyekiti, haya niulize swali lako kabla hata sijaendelea, alafu kuna wawili hapo.
Nilikuwa niulize maswali
Karibu keti. Uliza.
nitauliza maswali mawili kwa jumla pamoja.
Ya kwanza umeelewa?
Nimechanganyikiwa hata.
Hapo hatuwezi toka kama umechanganyikiwa. Wacha nikwambie basi njia rahisi ya kukuelewesha. Tofauti ya Waislamu na Wakristo ni njia ya kumwabudu Mungu. Wakristo wanajua Mungu wako, Waislamu wanajua Mungu wako, lakini watamwabudu aje? Hao wamesema tuabudu kwa kupiga makofi na kwa kuhubiri na kwa kuimba. Hao wakasema hapana, hatuabudu isipokuwa vile ambavyo tumeandikwa kwa kitabu. Kama kitabu imesema watu wasujudu, sisi tutasujudu. Kama kitabu imesema tuchinje, tutachinja. So hatuna digital na analog kwa dini, dini yetu ni ile ile.
Hapo nikuulize hapo hapo swali.
Uliza.
Ni vibaya kuabudu Mungu kwa kupiga makofi kwa kuimba ama ni vibaya? Ukiabudu Mungu kwa kuimba ni vibaya?
Kama hajakuamrisha ni vibaya, mpe 8:23 Amosi. 8:23, twende.
8:23.
5:23.
5
Changamka kidogo alafu Samir, time yetu ni kidogo, unajua wazee, unajua mambo hayo.
5
Twende 23. 23.
5:23. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Hapo hiyo si Nilikuwa nataka, lakini hapo pia anaambua niondoleeni.
Kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu, lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu.
Endelea. Kwa maana maliza. Sawa, twende sasa. Twende 6. Hapo hapo 6.
26.
Hapana. 6:5.
6:5. Ninyi mnayoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi kuna sauti ya vinanda
na kujifinyanzia vinanda
na kujivinanzia vinanda vyenye sauti safi.
vya namna nyingi, kama vile Daudi, ninyi mnaokunywa divai katika mabakuli na kujipaka marhamu iliyo nzuri, lakini hawahuzuniki kwa sababu ya mateso ya Yusufu.
Maliza. Nyinyi mnakunywa divai nini? Mpe. Kwa hivyo kuimba haiwezi kawa peke yake kuimba, lazima ongeze ibada ingine kama umeamrishwa. Kwa mfano, unaambiwa Daudi alikuwa na ibada ya kuimba, lakini ilikuwa ni kwao, sheria yao. Unaelewa?
Hata niulize swali la mwisho. Mimi napenda sana Waislamu, lakini sasa shida ni moja. Haswa ukiangalia juzi juzi hapa tu, hata miezi 2 ijaisha, nimeona Waislamu ndio wamepatikana kwa upande wa kupigana Al-Shabaab. Sasa sijui kama hiyo ndio kazi wanasomea, sababu magaidi wengi ambao nimeona ni Waislamu.
Wewe umeuliza swali zuri sana. Sijaona mtu ako na swali zuri kama hiyo yako.
Sasa
Wewe unasema hujaiona Mkristo?
wengi ambao ninasikia wakitangaza kwa maredio, wanasikia wanaanzia Ashiri, Junani, Mohamed.
Na Mungiki inaanza na Mungiki pia ni Waislamu?
Juzi wale
Wewe. Anyway, sikiza. Sikiza, angalia kuna mtu huko amekuja kuongezea. Unajua walimu wakiwa wawili utachanganyikiwa. Huyo kocha ambaye ni muoga yeye hawezi kushika maiki kama wewe, mwache akae nje.
Niambie tu nimekuja
Unajua wewe ni mwanaume umejiamini sana mpaka umekaa hapo. Sasa achana akae nje, hapo nje asiingililie. Kitu moja wacha nikueleze ambao watu wengi hawajafahamu. Kuna Uislamu na kuna Waislamu. Uislamu ni dini, Waislamu ni wafuasi wa dini. Muislamu huyu ako into error, hawezi kuwa kamilifu. Mimi leo nakuhubiria, ukiona nafanya makosa, labda kama kufanya makosa madhambi ambayo hayaruhusiwa katika Uislamu, haimaanishi Uislamu ndio imeamrisha hivyo. No, hiyo ni mimi nimefanya azmini. Kwa mfano mimi nikija hapa nikuje nikuchape wewe hapo uko umekaa, haitasemekana Uislamu ndio umeniamrisha, ni mimi ndio nimekupiga kama mimi. Kwa mfano Wakristo si wanafungua bar, Wines and Spirits, na wanafungua na jina yao.
kweli.
Ni vizuri kweli mimi nikuja nisimame hapa niseme, unaona hizi mabaa zote ni za Wakristo, kwa hivyo Wakristo ni walevi tu. Ni sawa hiyo?
Sana.
Si pana, kwa sababu kitabu ya Biblia najua imekataza nini?
Dhambi.
Dhambi na imekataza.
Ulevi.
Kwa hivyo hata Mkristo akilewa atalewa kama yeye mwenyewe, lakini sio
Kama Ukristo.
kama Ukristo. Sasa Muislamu akienda kuua, akienda kupiga ni yeye. Niulize sasa, Uislamu unaamrisha aje? 5:31 Qur'ani. Angalia adhabu kali ambayo imeamrishwa na ikawekwa ndani ya Qur'ani ni ya kutoa roho ya mtu ambayo Mungu ameweka, wewe unaitoa. Wewe ni nani? Twende vitu 31, wakatabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard. 32. Twende.
5:32.
Na kutaandikia tulioandikia kwamba
Kwa sababu ya hayo kawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu,
angalia, hiyo ni Qur'ani anakusomea, hata si Biblia, ni Qur'ani ambayo wanasema inafuatwa na Waislamu wengine ambao wanaenda kuwa watu. Qur'ani inawaamrisha aje hao Waislamu?
atakayemuua mtu
Mtu yote akienda kumuua mtu,
bila ya yeye kuua mtu
huyo mtu hajaua mtu, yani haufanyi kisasi, huyo mtu ni innocent. Yeye hajaua mtu mwingine alafu umeenda kumuua, au
au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
safi. Basi wewe ukifanya hivyo unahesabika dhambi yako, umeua dunia mzima. Hakuna kitabu imeweka adhabu kali kama hiyo isipokuwa Qur'ani. Hata Biblia wajaambiwa hivyo, ukiua mtu mmoja unahesabiwa kama umeua watu wote, na ukiwacha mtu mmoja hai
Na mwenye kumwacha mtu hai
Na mwenye kumwacha nani? Mtu hai. Kama wewe tumekuja tumeongea tu vizuri, umeenda zako, sijakudhuru, sijakupiga, nikikuacha uende hivyo
kumsaidia kuishi ni kama amewacha hai
ni kama nimewacha hai watu wote.
watu wote.
Haihusiani na Waislamu peke yake. Alafu pia kitu kingine, Muislamu si ati ameambiwa aishi na Muislamu peke yake vizuri na asiyekuwa Muislamu aishi naye vibaya. Hapana. Na Muislamu kama wewe ukisilimu kwa mfano saizi, hauwezi tuwezi kuambia enda uwadharau wazazi wako kwa sababu wazazi wako sio Waislamu. Hapana, wazazi wako wamekulea, wameteseka, mama yako amebeba mimba yako. Kwa hivyo tunakuambia uheshimu hata kama ni Wakristo. Qur'ani sura 9 aya 7, alafu mpe maiki.
9:7
Twende vitu. Time hiyo
9:7 Qur'ani 9:7 inasema itakuwaje?
inaendaje? Anza 7, anza 6.
6. Na
Wa in ahadun min al-mushrikin.
kama mmoja wa washirikina
Wacha sasa watu wanaamini Mungu kama wewe, tunaambiwa mshirikina, yule ambaye amini kama kuna Mungu. Unasikiza wewe?
na kama mmoja wa washirikina
Wewe unasikia kaka? Kama mmoja wa washirikina akikuja kwa Waislamu, akija kwa Muislamu anaambia Muislamu nilinde
akikuomba umlinde ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu,
ili nisikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi tunakulinda, tunakupea mpaka kiti mpaka maji.
basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
Asikie hiyo tu maneno ya Mwenyezi Mungu. Hapa hakuna mambo mengine, ni usikie tu hiyo maneno. Alafu wewe ukisema sitaki Uislamu, mmeniambia, lakini kaeni na hii dini yenu, tufanye nini?
Kisha akitaka kubali, usimlazimishe wala usimdhuru, bali mfikishe mahala pake pa amani.
Hakuna kukulazimisha wala hakuna kukudhuru, bali
Bali nimekubaliana na wewe.
hiyo kitabu ambao mtu anafuata alafu anaenda kuua watu, atakuwa kweli anaamini hiyo kitabu? Mtu ambaye anaambiwa hivyo alafu aende kuua, kweli atakuwa anafuata hiyo kitabu?
Hapana.
Hapana, kwa sababu kitabu yenyewe imeweka dhambi kali. Ukiua mtu mmoja ni kama umeua watu wote.
Wote.
Kwa hivyo kuna watu wengine wanavaa tu hiyo mavazi ya Kiislamu kuharibia Uislamu jina. Hakuna vita ambayo kwamba Muislamu anaenda kulepua watu kwa hoteli wanakula huko, si kiwanja ya vita.
Nimekubaliana na wewe, lakini ningesema mwisho, ningesema venye umeongea ni ukweli, kwa sababu hata Wakristo wengine huwa wanafanya maovu. Kwa hivyo nitakubaliana kuwa Waislamu pia kuna baadhi ya Waislamu ambao pia ni wabaya.
Kweli kweli haifai kusingiziwa dini.
Hiyo tukubali. Sasa mwisho ningeuliza nikienda sasa,
Ngoja unauliza aje alafu ukienda
siendi, utanijibu kwanza.
haya sawa.
Kusema Mkristo akifa tunaamini anaenda mbinguni. Kristo kwangu ninaamini Mkristo anaenda mbinguni.
Aye. Hizi ama ngine.
Hiyo mbinguni yenye tunajua anaenda kwa Mungu.
Haya. Haya endelea.
Sijui je, Muislamu akifa anaendanga kwa Mungu ama anaendanga kwa Muhammad?
Aya. Hebu kwanza tuangalie mbingu yako alafu tuende kwa 51:6 Isaya alafu tuende huko kwa pepo.
51:6 Isaya 51:6.
Malizia hiyo swali, maliza hiyo swali.
Inueni macho yenu mbinguni,
Inua macho yako mbinguni brother, hebu angalia huko. Unaiona vizuri eh? Hata vile angalia, Biblia inakwambia inua macho yako angalia mbingu ambao unasema tunaenda mbinguni.
mkaitazame nchi chini,
Ukishamaliza kuangalia huko unaambiwa angalia na hapa chini. Kwa nini?
maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Maana mpe Biblia inasema mbingu zitafanyaje?
Kutoka kama moshi
Na wewe utakuwa umeenda huko alafu zikitoweka unarudi wapi? Angalia matatizo. Unaona, kwanza nikupeleke mahali unafaa kwenda. 23:13 Luka. Usiende, hakuna mtu anaenda mbinguni. Ukiambiwa na mtu wote unaenda mbinguni anakudanganya. Mbingu hakuna kwenda, sisi tunaenda peponi. Ndio maana mtu akifariki mnajuanga ile uongo wote mmemdanganya kwa maisha imetosha. Sasa akishafika mahali ya kufa mnaambiwa huyu hakuna mbingu, lakini Mungu mlaze mahali pema peponi. Kwa sababu unajua hakuna mbingu. Yesu hayuko mbinguni wakati anaenda huko kusherekea, yuko mbinguni kabla hajashuka tu. Hukumu yake ikifika atakuwa wapi?
Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Yesu akamwambia nini? Leo hivi utakuwa mpe. Yesu ako wapi?
hadi peponi.
Haya, mpe. Waislamu wametuuliza sisi kama wao wanasema mbinguni, sisi tunaenda wapi? 43:68 nimalizie.
43:68.
Nakwambia wazee mmoja ndio atakuja mmoja tutamweka nyumbani lakini sababu tena.
43:68.
Sawa, tuende.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na
Wazuri hapa wanaitwa wale wazuri. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtakuwa na huzuni.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Hawa waja wangu sharti waliamini aya za Mwenyezi Mungu na walikuwa nani?
na walikuwa Waislamu kamili.
Walikuwa Waislamu kamili. Hao wanaambiwa ingieni bustanini.
Ingieni bustanini,
Wapi?
Peponi,
Peponi, pale ambapo Yesu alikuwa. Nyinyi mtafanyeje?
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Mpe huyo. Kumbe Waislamu na Yesu wapi?
Peponi.
Wakristo na wewe wapi?
Kumbe Waislamu wanaamini wako na Yesu.
Sasa Yesu ni Muislamu, kwani hujui? Cheneke. Wewe uko na habari Yesu ni imamu? Alikuwa kiongozi. Sikia Qur'ani, Mathayo, Yohana. Hai, sitaki kutoa lakini tabiri tu. Yohana 25. Mzee wako ameniambia nitoe 12:25. Yesu alisema usilimu.
Yohana 12 12:25 25
25. Malizia 25. Soma 12:25 Yohana.
12:25.
Najua mimi
Yeye aipendaye nafsi yake,
wewe ukipenda nafsi yako, sikiza basi huko. Wewe ukipenda nafsi yako utakuwa unapatia starehe. Na ukipatia nafsi yako starehe kwa hii dunia utaangamia. Hiyo ndio vile tunafundishwa hata na Uislamu. Kuna nafsi inaitwa ammaratun bisu, inaamrisha maovu. Wewe ukifuata utapotea. Kwa hivyo unafaa uizuie. Ngoja andike imalizwe. Na kupika mic. Twende.
yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake
Sawa? Wewe ukiichukia nafsi yako kuizuia na ile mambo ambayo inapenda, atafanyaje?
katika ulimwengu huu ataisalimisha.
Mpe mic yako kwanza. Kusilimisha ni kufanya nini? Kusilimisha.
Kusimamisha.
Kusilimisha.
Hiyo sijaielewa.
Huyu amesilimu nikisema maana yake
Amesilimu.
amesilimu, maana yake amekuwa. Yesu anasema ukiichukia nafsi yako utaisalimi, maana yake utaifanya iwe. Unangojea nini? Na imama ashakwambia tena Mwokozi. Unataka akija alafu akuache?
Hebu pastor nisaidia hapo.
Kumbe alikuwa pasta. Pole sana pasta. Yaani tumekuweka, tunaomba msamaha mpaka time imeisha, lakini hebu nikupe neno moja, hebu sema kitu. Lakini hutauliza swali kwa sababu time imeisha. Lakini nataka uongee kidogo, tukubaliane kwamba kesho utakuja mapema tuanze na wewe. Sisi tunaenda kuswali magharibi, lakini nataka nianze na wewe mapema na sitaki uondoke bila hata kunisalimia. Habari yako pasta?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Thomas.
Pole sana pastari, tumechelewa leo kufunga mkutano, tumefunga kitu saa 11 hivi. Kulikuwa na nini hapo mkutano mwingine?
Ni verse moja tu kuhusu Yesu. Isaya 9 mstari wa 6.
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mfalme wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Ndio. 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 Mungu mwenye nguvu zote. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mtoto amezaliwa.
Maana kwa ajili yetu, maana kwa ajili yetu, wakati wa nani?
Isaya
Kumbe wakati wa Isaya mtoto amezali.
atakuja kuzaliwa,
Wewe atakuja ama ame mtoto?
atakuja kuzaliwa.
Allah, mchungaji, kwani basi hujahifadhi? Maana kwa ajili yetu mtoto atazaliwa ama kwa ajili yetu mtoto amezaliwa?
Nabii akishasema amezaliwa,
Soma. Hakuna nabii ana predict na past tense.
Mungu mwenye nguvu, Yesu ni Mungu.
Wewe unataka kupredict na past tense? Allah. Si unaona mada yako ni refu. Sawa, acha tutarudi tuanze mapema alafu ndo tuendelee nayo. Unaona hiyo mada ni tamu?
Ngoja kaka, naomba nimalizie, naona muda imeendelea.
Ngoja. Muda umeenda sana.
Kulikuwa na hii mjadala ya inaitwa Yohana
Unaitwa nani? John. Asante Yohana, lakini si utupatie tu nafasi tuswali tafadhali.
kidogo tu, naona muda itaenda na tutamaliza hii maneno.
Kesho unaweza kuja mapema saa 10.
Nilikuwa nataka kukaribisha
Si tuko hapa kesho saa 10 insha Allah, Mungu akipenda. Tuko
kwa mambo ya kikazi hatupo kidogo tu.
jioni.
Haya, Mwanzo kitabu cha Mwanzo.
Oh, wewe ni msabato? Sawa, basi malizia. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ikifika tukianza kuongea sasa itarefusha na tunafaa kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wakristo.